Katika jukumu letu la utafiti na udhibiti, kwa maana ya kubaini na kuziba mianya ya rushwa katika sekta mbalimbali, TAKUKURU mkoa wa Tanga pia tumefanya uchambuzi wa mifumo saba kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa kama ifuatavyo. A. Katika ufuatiliaji wa uzingatiaji wa sheria na taratibu za ajira sambamba na kudhibiti ukwepaji wa uwasilishaji michango katika mifuko ya hifadhi ya jamii, mfuko wa fidia wa wafanyakazi na pia ukwepaji wa kodi kwa upande wa baadhi ya waajiri katika sekta binafsi ndani ya mkoa wa Tanga. B, tulifanya udhibiti wa mianya ya rushwa katika mifumo, taratibu na sheria zinazohusika na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Baada ya ufuatiliaji wa udhibiti huo, TAKUKURU ilifanya warsha tatu na wadau wa sekta hizo na kujadili mapendekezo ya jinsi ya kuziba mianya kama ilivyoainishwa na TAKUKURU ili kuweka mikakati ya kutatua kero ya rushwa katika mkoa wa Tanga kama ifuatavyo. A, tulifanya kikao cha udhibiti, yani warsha, kuhusu mianya ya rushwa na ukiukwaji wa taratibu katika ukusanyaji wa uwasilishaji wa michango ya waajiriwa wa sekta binafsi kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF katika halmashauri ya jiji la Tanga. Tulifanya kikao cha udhibiti kuhusu udhibiti wa mianya ya rushwa na ukiukwaji wa taratibu mbalimbali, ukusanyaji wa mapato yatokanayo na ushuru wa huduma yani service levy halmashauri ya mji wa Handeni. Tulifanya warsha na mikutano kujadili namna bora ya udhibiti wa mianya ya rushwa katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kazi hii imefanyika zaidi kwa kushirikisha dawati la elimu kwa umma kwa maana ya kuelimisha wananchi na kuweka maazimio ya pamoja na namna bora ya kushirikiana katika kudhibiti vitendo vya rushwa katika chaguzi zijazo za rais, wa bunge na madiwani. Ndugu wanahabari, mafanikio na matokeo ya moja kwa moja katika utendaji wetu katika kipindi ninachokielezea yalikuwa ni pamoja yafuatayo. Kwanza, kulikuwa na TAKUKURU wilaya Lushoto ilifanikisha urejeshwaji wa shilingi milioni 19,242,095 za halmashauri ya wilaya ya Bumbuli, na kuhusiana na tuhuma zilizo hii ilikuwa ni kuhusiana na tuhuma zilizowasilishwa zilizowahusu watumishi tisa wa halmashauri ya wilaya ya Bumbuli ambao walikabidhiwa mashine za posi kwa ajili ya kukusanya mapato ya halmashauri hiyo ya wilaya ya Bumbuli katika mwaka 2019 2020, lakini walivyokusanya kwa wameshindwa, hawajazipeleka kwenye akaunti ambazo walikuwa wamefunguliwa. Kila mtu ana akaunti na itakuwa aingize hizo pesa huko. Sasa ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Lushoto baada ya kupata taarifa kuhusu tuhuma hizo ilianzisha uchunguzi ulioongozwa na mkuu wa TAKUKURU wa wilaya hiyo Bwana Jumbe Makoba, ambapo aliwaita watuhumiwa hao na kuwataka kurejesha fedha hizo kabla ya Disemba 31 mwaka 2020. Fedha hizo zimerejeshwa kama tulivyoelekeza na tayari zimewekwa kwenye akaunti ya halmashauri ya Bumbuli. Kwa hiyo tumesaidia kurudisha hizo fedha. Kwa upande wa operesheni za uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Tanga katika kipindi hicho tumefanikiwa kudhibiti upotevu wa shilingi milioni 23,595,345 kwa kuchukua hatua mbalimbali dhidi ya vitendo na miamala mbalimbali ambayo ni kinyume na sheria, kanuni na taratibu zinazotakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa ujumla katika kipindi hicho cha miezi mitatu tumefanikiwa kuokoa jumla ya shilingi milioni 63,754,480 tu katika kipindi cha miezi mitatu. Zile pesa kwa ujumla ambazo nilikuwa nimezitaja zinakuja kwenye idadi hiyo hapo.